Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Ujala hii ya kheri, na hakika si kwa kingine chochote bali ni kwa mapenzi yao ya dhati kwangu. Nawashukuru na nitamke wazi kwamba na mimi nawapenda sana, na Mwenyezi Mungu adumishe pendo hilo mpaka tukikutana naye tuingie katika lile kundi la watu wa kuingia peponi kwa sababu ya mshikamano wa mahaba tu. Tusemeni amin. Kuna watu jamani wataingia peponi si kwa sababu ya swala zao au siyamu na zaka zao na hija zao au ibada zao nyingi, la, kwa sababu ya kupendana tu. Wataingizwa peponi watu ambao wataingia pasi na hisabu. Kuna kundi hilo, Mwenyezi Mungu atujalie pia katika kundi hilo. Kuna watu wataingia peponi pasi na kuhesabiwa, lakini baadaye watakuja watu wa kuhesabiwa kutokana na wingi wa ibada zao au wingi wa makosa yao. Kimalizika hao, Mwenyezi Mungu atauliza ainal mutahabuna fiya, kundi la watu maalum, wako wapi wale watu walipendana kwa ajili yangu? Basi ndo sisi tena wenye swala vipande vipande na swala za rangi rangi na swala za mawazo mawazo, tutatokea. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo, maanake huo ni ukweli. Na hapo ndio napotaka kupagusia kidogo pointi zangu kwa haraka haraka, fupi tu mbili. Ya kwanza, Waislamu tunatakiwa tupendane, tena mapenzi ya kweli. Na nithibitishe wazi, katika zawadi kubwa watakaopewa wacha Mungu waliotenda mema ni kupendana. Mungu anasema kwenye Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ipo aya hiyo shehe. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Mtu mmoja alipita karibu na nyumba ya watu akasikia kuna mtu anasoma Qur'ani, Suratu Maryam kwa majaka. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Alipofika katika neno wudda akawa anarejea wudda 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 zaidi ya mara 70. Mwisho kimya. Ndio bwana akaenda zake. Siku ya pili akaja pale akaambia, jana nilipita hapa, mimi napenda Qur'ani, nikakusikia ukisoma Qur'ani ukarudia neno la Mwenyezi Mungu wuddan wuddan, nini maana yako? Akasema nilipatwa na mshangao kwamba hakika wale ambao wameamini na wakatenda mema Mwenyezi Mungu atawajalia na kuwalipa pendo, penzi. Sasa nikawa na tafakari, kwa nini siwe pepo? Kwa nini hivi watu tunaswali na kufunga na kutoa zaka na kwenda hija kwa ajili ya kupata nini? Si pepo eh? Sasa mbona Mungu hapa anasema pendo? Mbona nikawa na tafakari mpaka nikapata maana yake. Maana yake ni kweli, hiyo pepo hatoingia isipokuwa mtu mwenye mapenzi. Ala ukhbirukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamtoingia peponi mpaka hata tahabu. Hamtoingia. Mtume amekataza kabisa, anasema hamtoingia peponi mpaka mpendane. Kwa nilipopata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaunganisha na hii aya nikaelewa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ni mapendo gani? Ni lile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna Ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa nasi ajmain. Ndio pendo hili. Hatokuwa muumini wa kweli yoyote miongoni mwenu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mpaka niwe mimi mtume napendeza zaidi kwake kuliko anavyojipenda yeye, kuliko anavyowapenda wazee wake, kuliko anavyowapenda watoto wake, kuliko anavyowapenda watu wote. Niwe mimi kwanza napendwa zaidi na yeye. Saidina Umar alikuwa pale radhiallahu anhu, akamwambia, ya Rasulullah, la anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Nikwambie ukweli Mtume, nimechekecha nimejikuta mimi siingii peponi. Kwa nini? Akasema kwa sababu wewe ni kweli nakupenda zaidi kuliko ninavyompenda mtu yoyote, hata huyo babangu, mamangu, watoto wangu, wake zangu, wewe nakupenda sana, lakini najikuta mimi najipenda zaidi kuliko wewe. Najikuta mimi najipenda, na wewe umesema mpaka mtu anipende mimi kuliko anavyojipenda yeye. Mtume akamwambia ndio, la hata akuna ahabba ilaika min nafsi. Umari bado kafanya mazoezi mpaka niwe mimi unanipenda zaidi kuliko unavyojipenda wewe. Tumsalini Mtume Muhammad. Akajichunguza chunguza Saidina Umar akajifanyia mazoezi, akamwambia sasa wewe nakupenda zaidi kuliko unavyojipenda mimi, kuliko unavyowapenda watu wote. Hapa Mtume alisemaje? Al-an ya Umar, sasa ndio umefanya. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie katika haya, tumpende zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko tunavyojipenda sisi. Ukifanikiwa hapo, Mungu akikuweka hapo, basi na haya mapenzi yetu haya ambayo sisi yamekosekana yatapatikana. Wenzetu maswahaba baada ya kufaulu kupata mapenzi kama hayo, nitakupeni kisa kimoja tu, kimoja tu. Rudieni katika Qur'an, Suratul Hashr, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, mbele wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah, kuna kitu kinaitwa shuh. Shuh kwa lugha ya Kiarabu shuh, ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, wa uhdhiratil anfusu shuhha, nafsi zimeumbiwa choyo. Maneno haya anayasema Mtume Mwenyezi Mungu. Yaani kila binadamu unayemuona ameumbwa kujitanguliza na kujipenda yeye kwanza kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye kwamba ataepushwa na choyo cha nafsi yake akajikuta anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko anavyompenda mtu mwingine yoyote, huyo ndio amefaulu. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba na wetu wa Madina. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika hapo. Tupendane, tupendane kweli, tupendane kwa maana ya kutangulizana. Ndugu zangu, hii ni pointi yangu ya kwanza. Tushikamane, tutangulizane, tuwe kitu kimoja, tuache masala ya kubaguana, hasa katika wakati huu tuliokuwa nao hivi sasa. Hiki ni kipindi muhimu kabisa Waislamu kuwa ni kitu hiki kimoja. Tupendane kweli kweli, ifike pahala mtu tumpokee Sheikh Alhadi. Ahlan wa sahlan, tafadhali ya habibana. Tayib, umeshakaa? Mawinda unamuinda nani? Karibuni. Mimi nilikuwa namalizia, tumepokea ugeni mkubwa. Kwa hiyo pointi yangu kubwa ni kwamba Hakuna kitakachotufanya sisi tufaulu isipokuwa kile kile kilichowasaidia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kitu kingine, ni mapenzi tu ya kweli, ni mapenzi. Katika kumalizia pointi hii, siku moja tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika khilafa ya Marwan ibn al-Hakam, alimtuma jeshi kwenda nyuma ya Nahru Furat la Waislamu. Walipofika askari wale katika mto wa Furat, walitakiwa lazima wavuke waende upande wa pili, na mkondo ulikuwa mkubwa sana, na hawakuwa na jahazi wala kihori wala mtumbwi wala mashua, lakini lazima waende. Tufanyeje? Kaambia tupigeni mbizi. Angalia juhudi iliyochukuliwa na Waislamu wenzetu kutuletea hii dini huku. Tuvukeni kwa kuyakata maji. Kiongozi alipotoa amri, wakaingia katikati ya mkondo. Mmoja miongoni mwao mizigo yake ikachukuliwa na wimbi kali namna, akaguta kwa kupiga kelele, akasema al-inaa, jamanini, mizigo yangu imechukuliwa. Kisa kinahadithia kwa kufupisha, wote wale waliacha kuogelea, walishughulishwa na kutafuta mzigo wa mmoja wao. Huyu kaenda mashariki, huyu magharibi, mpaka mmoja pembeni kabisa akafanikiwa, akalipata hilo begi ya uzigo, akalinyanyua. Sasa ili hapa kweli kweli, wakaendelea kukata maji. Maadui upande wa pili walikiona kisa kile. Mkubwa wa maadui alisema, fa idha kana hadha halu inai ahadihim, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa hii ndiyo hali ya mizigo ya mmoja wao, hao watu wanaokuja kupambana na sisi huku, umepotea, wote wamepambana nao mpaka wameupata mzigo tu, ilikuwa wausamehe. Itakuwaje tutakapothubutu kuua mmoja katika wale au watu wanaokuja sio wazuri, tukimbieni. Maadui walikimbia kwa kuona segula segula ile. Na sisi Mwenyezi Mungu atufikishe hapo, tupendane, tushikamane, tusaidiane na tuwe kama watu wa Madina, tutangulizane. Haja yako isiwe chochote mbele ya haja ya mwenzio. Cha mwisho, nimefurahi familia ya Sheikh Kinega kuyaendeleza haya mambo. Mimi moja katika mambo nayopenda ninapoona watu wameachiwa jambo hususan hili kisha wakaliendeleza. Imekuwa ni desturi sasa mashehe wengi baada ya kufa na yale yao yote yamekufa, tunayaona, na hiyo imekuwa ni kama sunna. Hata mashehe wakubwa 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 inakuwa ni nadra sana kuendelezwa mambo yao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na mulishike, na kwa katika kuyashika haya ndiyo kuyashika mambo yenu magumu, sio kama hatujui, magumu kweli kuachiwa madrasa kisha ukaiendesha. Thubutu, unataka takwa ya hali ya juu. Kuachiwa mambo kama haya kisha ukaiendesha sio jambo dogo, lakini uzuri wa mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe huyafanya mambo yake. Yeye anataka kuona nia zenu tu. Mtakapokuja na azma na nia njema na juhudi, na kama tukaongeza kama nilivyosema na mapenzi, mambo yote yanakuwa sahali. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, adumishe mambo kama haya, na sote tushirikiane, tumkabidhi mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukutana naye mambo aliyotuletea nayo ni ya dini yake katika sura aliyoipenda yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Fadilatu Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, naye akitabaruku katika hadhara yetu hii. Kama nilivyosema awali, hadhara nyingi leo na mashekhe wanapishana pishana. Wakati shekhe anaongea, shekhe wetu wa mkoa, tumepata ugeni mzito kama shekhe wa mkoa alivyosema. Ameingia shekhe wetu mwingine, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Salo, akiwa amefuatana na ujumbe mzito kutoka JMAT. Tunaye Shekhe Mohamed Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Shekhe Yasini Masenga wa Zaramu, tunamuita Mgalanyago. Huyu ni katibu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nitakuwa sijaipa haki hadhara hii bila kumtambulisha pacha wangu ambaye mara nyingi watu wengine huwa wanatuchanganya changanya, wakimuona yeye wanamuita Mpugusi, wakiniona mimi wananiita jina lake yeye. Ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali bin Said bin Ali Kizegero, rafiki yangu sana yani, ukituona ndio hivyo, ndio pacha wangu, na yeye akinitambulisha anatumia hivyo hivyo. Sasa hivi yamebakia mama mawili, tutampa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Alhadi, naye aseme. Tukimaliza hapo salama, tunasoma mlango wa 4, tunasimama kiama, hadhara yetu kwa hatua ya awali itakuwa imeisha. Bila kupoteza muda, Sheikh Alhadi karibu sana, seme katika hadhara hii. Wakati Sheikh alipokuja tulimwambia kisa cha Isra na Miraji kilihadithiwa na mzee wenu Sheikh Talib Ahmed Abdallah, ndiye alihadithia. Kwa hiyo nawe karibu sana utuhitimishie Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa tawfiq ya kuhudhuria katika hafla hii ya Madrasati Salama Al-Islamia ambayo kiasli niseme mimi ni madrasa yangu. Mimi ni madrasa yangu na ni mwanafunzi wa Salama. Sheikh Saidi anajua. Ninapomkumbuka almarhum Sheikh Kinega na hata Kinega mwenyewe mzee ambaye mimi nilibahatika kukutana naye na nilimwona na niliishi katika tarbia yake wakati huo na mashaikh wengine kina Sheikh Muhiddin bin Ali Mkoyogore na wengi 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 ambao walikuwa pamoja. Lakini pia ninapomkumbuka Sheikh wetu wa wilaya Sabiq Sheikh Muhammad Mshindo Kingo, madrasa ni yangu, na mimi nashukuru kwamba leo nimefika na nimefurahi kumwona Sheikh Muhafadha, Sheikh wetu wa mkoa yuko hapa, amefika, amekuja pia kulipamba jambo letu. Na kwa kuzingatia wakati, ameniashiria huyo MC kwamba waliotangulia hapa wamezungumzia habari ya al-Isra wal Mi'raj, mashaikh mbalimbali. Basi ili nisiwatoe huko, nami nipite katika mapito ya kidiplomasia kidogo na kifalsafa.
Kuzungumzia hii safari ya Al-Isra wal Mi'raj kwa kudokoa dokoa maeneo muhimu, ili unapoondoka hapa upate kitu kizima kizima. Tunaposema Al-Isra ma maana, na tunaposema Al-Mi'raj ma maana, maana yake nini? Hizi ni safari mbili ambazo zilitokea kwa wakati mmoja. Al-Isra huwa intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylan min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa bil-Quds al-Sharif ala dabatin tusamma al-Buraq. Hii ndio taarifu ya Isra, ni lile tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali uliopo kule Bait al-Maqdis, Palestine au Jerusalem, kwa kutumia mnyama anaitwa Buraq. Kipande hiki ndicho kinaitwa al-Isra. Wa amma al-Mi'raj fahuwa su'udu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Bait al-Maqdis ila samawati al-ula. Mi'raj ni kile kipande cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kupanda sasa, kukwea ngazi maalum kutoka msikiti wa Bait al-Maqdis Palestine kuelekea juu mbinguni. Kipande hiki ndicho kinaitwa Mi'raj. Na safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ni safari ambayo ilitokea, si historia ya kuokotwa okotwa, la, ni safari ambayo imethibiti min alqur'ani wa sunna. Yani Muislamu hutakiwi uitilie shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni, hutakiwi utie shaka. Ukiangalia mawqifu al-Isra wal Mi'raj min al-aqida yattasilu bil iman bil ghaibi alladhi huwa sifatu al-mu'minin. Nafasi ya al-Isra wal Mi'raj katika itikadi ya mu'min wa Kiislamu, jambo hili linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana, na hiyo ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Sisi waumini wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametusifia ndani ya Qur'an, alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini mambo yaliyofichikana. Tunaamini adhabu ya kabri ipo, hakuna aliyeiona, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja. Kuna munkar wa nakir kaburini, malaika hakuna aliyewaona akakutana nao. Hata kuna hao malaika ambao tunao raqibu wa atid, kulia na kushoto, hakuna aliyewaona, lakini kwa sababu Qur'ani imewataja, nu'minu bihi, tunaamini. Hiyo ndiyo sifa yetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Ukituletea hoja kwamba nani aliyemuona huyo Buraq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpanda, enti lasta mu'minan, wewe sio muumini, sio mwenzetu, kwa sababu huna sifa ya kuamini mambo yaliyofichikana. Nani aliyemwona Mtume akikwea hiyo ngazi? Jibrili akiwa kuliani kwake, Mikaili akiwa kushotoni, nani kamuona? Ukituletea hoja hizo, ente lasta minna, wewe si katika sisi, kwa sababu sisi sifa yetu nu'minu bilghaib. Madamu jambo hilo limethibitishwa na Qur'an, limethibitishwa na sunna za Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ni lazima uamini. Na hata ile kuwa baidan an mushahadati nnas, kwamba tukio limetokea mbali na kushuhudiwa na watu, liyazdada alladhina amanu imanan, ili kuwazidishia wale ambao walioamini imani zaidi. Na kweli kina Abu Bakr Siddiq na wengine walipoambiwa habari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichofuata kwao ni kuzidi iman. Sadakta, sadakta, sadakta ya Rasulullah. Walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maelezo yake kusafiri katika safari hiyo. Hii ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Na ukiangalia pia, ukituambia habari ya ndoto tu, Ingekuwa habari ya ndoto, hata wale Makuraish wakati Mtume anawaambia usria bia laila, usiku wa leo nimepelekwa. Umepelekwa wapi? Akasema min baiti al-haram ila al-masjid al-aqsa bil-Quds al-sharif. Tena aliwaeleza kipande kimoja tu, kabla hajawaelezea kipande cha pili walianza kumpinga. Thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umepambazukiwa asubuhi tukiwa pamoja, kabla hakujapambazuka usharudi Muhammad, mahala ambapo sisi tunakwenda musaidan shahran wa munhadiran shahran, tunatumia miezi miwili kwenda na kurudi. Wewe unasema umeondoka baada al-isha na kabla al-fajr usharudi. Muhammad, umezidi, hizi kamba sio za kawaida. Tendo la kumpinga inathibitisha kwamba safari ya mtume ilikuwa ni physically, sio safari ya ndoto. Ingekuwa ni ndoto wasingempinga. Wewe unaweza kuota hapa uko na Trump, mnakunywa kahawa, mnagonga glass, ukituambia si ndoto tu kweli tutapinga kwamba nimeota jana nikigonga glass na Daktari Samia Suluhu Hassan Ikulu. Kama ni ndoto tu utakwambia ahlan wa sahlan, kuna dalili nzuri utakwenda Ikulu brother. Lakini ukituambia kweli jana mimi nilikuwa Ikulu na nimegonga glasi na Dr. Samia, hatutakuangalia we nani, ulifikaje fikaje, ulipita pita vipi. Lakini habari ya ndoto tu hakuna anayepinga. Walimpinga kwa sababu waliona kwamba ni kitu ambacho ghairu maaqul, hakiingia akilini, walimpinga. Kwa safari hii ilikuwa ni ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili. Physically mwenyewe alikwenda, sio habari ya ndoto. Mwenyezi Mungu anasema asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Akusema asra biruhi abdihi, ameipeleka roho ya mja wake, amempeleka mja wake. Fa inna al-abda ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad. Tamko la abdu ni ibara inayokusanya roho na kiwiliwili pia. Ndio maana ya abdu, amempeleka mja wake. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alijieleza, usiria bia laila, mimi nimepelekwa usiku wa leo. Sio kwamba amekwenda, amepelekwa. Na aliyempeleka ni qadirun ala dhalik, ana uwezo huo ambao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukimkuta mtoto mchanga yuko ghorofa ya 15 20 au mwaka mmoja miwili, ukifika kule akakueleza kwamba alo nimepanda mwenyewe huku, utamshangaa. Lakini akikwambia kwamba amepandishwa na babake na mama yake, babake au mama yake ni qadiru ala dhalik, anaweza kumpandisha mpaka ghorofa ya 20, lakini mwenyewe hawezi. Na mtume hakwenda mwenyewe, amepelekwa asra bi'abdihi, na yeye mwenyewe akasema usria bi laila. Na ukienda katika ulimwengu ule wa Mi'raj utaona Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi, tamko la abdu limerudi pale, fa auha ila abdihi ma auha. Kwa hata ulimwengu wa kule pia mtume alikuwa physical, ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili, alikuwa huko katika safari hiyo ya Mi'raji juu mbinguni, amefika kwa Mola wake, amefika kwa Mola wake, na huko ndio yakapita yaliyopita. Alafu wewe una roho mbaya kiasi gani? Kinakuuma nini wewe kukataa kwamba mtume hakwenda mbinguni, kaota tu? Wewe una roho mbaya kweli, kinakuuma nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya mwanaanga aliyekwenda huko fi juz'i min al-layl, katika sehemu tu ya usiku. Lailan hii nakra, mnajua nyinyi watu wa nahwu, inafidisha kwamba ni sehemu tu ya usiku, sio usiku mzima uliotumika katika safari hii, ni sehemu tu ya usiku. Mwanaanga ambaye sio amekwenda Katika anga hizi. Maana hawa wanaanga wa sasa si wanakwenda tu katika sayari hizi, hakuna aliyefika mbinguni. Mbinguni unafikaje wewe? Mbinguni kuna ulinzi maalum, mbinguni kuna abwab, kuna huras, kuna walinzi. Unafikaje wewe? Lakini Muhammad alikwenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na huko ndiko ilipo Sidratul Muntaha. Idh yakhsha sidrata ma zagha albasar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbih alkubra. Yani Mungu anathibitisha lile lengo lilitimia. Kule alisema asra bi'abdihi laylan, akasema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Katika Mi'raji anafunga laqad ra'a min ayati rabbih alkubra, kwamba Muhammad aliona dalili za Mola wake zilizo kubwa kubwa. Kwa hiyo safari hii, ndugu Waislamu, ni safari ya kihistoria, ilitokea katika mwezi huu, na wale ambao wanaosema kwamba mtume aliota tu wana roho ile ya kisokoro kisokoro kwinyo, wana roho mbaya, ni mahasidi, wanaumwa kwa sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yote kwa yote, hii safari ilizidisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama zaidi ya mwanaanga aliyekwenda na kurudi. Kuna wengine hawajarudi, hatuwezi kuita wanaanga. Jesus, Yesu yuko huko sasa, mpaka leo yuko huko hajarudi, tutamwita mwanaanga? Yeye sio mwanaanga, yeye yuko huko kwa Mungu wake mpaka leo, mpaka ataposhuka akhiru zaman. Lakini Muhammad amekwenda na kurudi. Kwa hiyo ni sharafu kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ambayo ndio maana mashekhe wanaizungumza sana katika mwezi huu, kwa sababu ilitokea katika mwezi kama huu wa Rajab. Kana qabla alhijra bisana wa kana fi lailati sabi'a wal 20, ilikuwa kabla ya mwaka mmoja mtume kuhamia Madina, na ilikuwa usiku wa mwezi 27 ambao nadhani ilikuwa jana kuamkia leo. Ndio tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda juu mbinguni na kurudi na sala tano na kurudi na mambo mengi na darsa kubwa na mafunzo makubwa ambayo yaliyopatikana katika safari hiyo. Ikhwani la, kwa kuzingatia wakati na bado salama nasikia hawajapiga na mimi sijasikia salama siku nyingi, nitabaki niwasikilize. Salama ilitamba sana. Sheikh Said, tuwarudishe kwenye nafasi yao. Irudi kwenye nafasi yake, na ninaamini sasa hivi inakuja vizuri. Nimewasikia mahala fulani kama miezi miwili hivi, naamini na hapa mcheza kwao utunzwa, basi watafanya mambo mazuri ambayo yatatustarehesha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu masheikh wetu waliotangulia, Sheikh Kinega, Sheikh Muhammad Kingo na wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masheikh zetu waliotulea, Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Sali. Mashekhe, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa na Mheshimiwa Sheikh Alhadi, wakati mnaondoka tutakwambieni jambo moja. Kwanza, familia ya Sheikh Maulidi Kinege inawaalika kesho. Kuna jambo kama hili kule Mikomeni baada magharibi. Alafu tarehe 7 ndugu yetu Amini Kingo, mkurugenzi wa Kingo Property, naye anatualika katika jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Maulidi Mapande tarehe 31 naye anatualika. Wakati shekhe akiondoka, tunaomba salama tusomee mlango wa 4. Sheikh Ticha upo hapo eh?
Hebu yeyote yule asome mlango wa 4, alafu tusimame qiyam kama ada, kifupi tu tumalize jambo. Karibuni salama kwa ajili ya mlango wa 4. Hapo hapo. Twende yeyote yule.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
اللهم صل وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية،
صلى الله عليه.
ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه.
اللهم صل وسلم عليه.
حضر أمه ليلة مولده آسيا، ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم دون أن يتأثر. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله يا نبي. يا نبي سلام عليك،
سلام عليك يا حبيبي، سلام عليك، صلوات
عند ذكر مولد شريف طوبى من كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومبلغ قلة. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Tulisimama kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudir Madrasa Salama Sheikh Saidi, karibu kwa ajili ya neno la shukrani na dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Watukufu ndugu zangu, nafasi niliyopewa ni ya kutoa shukurani kwa niaba ya Madrasati Salama ambayo iko chini ya shekhe wetu, imamu wetu na mjumbe wetu wa baraza la mashekhe wilaya ya Temeke, kaka yangu Sheikh Said bin Msati. Niseme kwamba mpaka kufikia hatua hii tunao wengi wa kuwashukuru ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha kufanikisha kwa shughuli hii, lakini kuwataja wote itakuwa haitotuwasiashia muda, lakini tutambue michango, mawazo na vyote walivyovitoa kwa ajili ya kuifanikisha hadhara hii. Kiufupi tuseme Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa wema walioufanya katika kufanikisha hafla hii. Lakini kwa hapa tuwashukuru nyinyi mliohudhuria hadhira hii. Kwa upande wa mashekhe wako wengi tunaowajibika kuwashukuru, lakini sana tukushukuru Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa hii surprise ambayo sisi wanasalama umetuonyesha. Kiukweli hatukutarajia kulingana na majukumu uliyokuwa nayo, lakini pia hadhira za leo katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini ukasema hapana, lazima nifike salama na salama ni watu wangu, na hii imetuonyesha kwamba kweli wewe ni mtu wa salama. Mwenyezi Mungu akubariki, lakini pia bariki na jopo uliofuatana nalo, kaka yangu Sheikh Mohamed Mawinda, mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Huu mwenyekiti nafikiri utaupata, maana kila nikisema nasema mwenyekiti. Inshallah mwenyekiti atakufikiria, sababu yupo hapa atakufikiria ndugu, na unapambana kweli kweli. Lakini pia nimshukuru kaka yangu Sheikh Yasin Masenga, umetoka mbali. Sheikh Saidi, huyu mtu anakaa Mbezi ya kwenda Kibaha, lakini Mwenyezi Mungu amempa taufiki, leo tuko naye hapa Mbagala. Lakini pia tuwashukuru wote viongozi wetu, Mheshimiwa diwani, lakini pia Mheshimiwa diwani wetu wa kata jirani, Mwenyezi Mungu akubarikini, na wote hadhirini madrasa pia tunazishukuru kwa kufika kwenu, lakini pia tuwashukuru kina mama, uwepo wenu umeipamba hadhira hii, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini pia pale penye injury katika majumba yenu Mwenyezi Mungu ayatengeneze. Hadha wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma akrimna bifadlika hawaij ad-dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ansurna min kulli bala'in min al-jinni wa sharri al-insi. Allahumma ansurna min kulli maradin wa saqamin wa ilalin. Allahumma ansurna min kulli aduwwi ar-rijali wan nisaa wa aduwwi al-barri wal bahri wa aduwwi al-mashriq wal maghrib. Allahumma ansurna min kulli hasid. Allahumma ansurna min kulli zalimin. Allahumma ansurna min kulli qatil wa kulli sahirin. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa fi dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, jambo letu la hatua awali limekamilika, safari ya Isra na Miraji. Sasa hivi kinachofuata ni kugonga wali. Baada ya hapo hadhara inaendelea. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kuja huko ndio zamu yako sasa, utuambie mambo ya kula yanakwendaje. Wakati Sheikh Al-Hadi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na jopo lake wanaondoka, wengine tukae vizuri kwa ajili ya kupata baraka ya chakula. Mwenyekiti wa mtaa wetu huu Al-Ustaz Ghalib Mtekena, yeye ndio atakayetupa utaratibu kila mwaka, ndio jambo lake. Anapofika muda huu tunampa maiki, anatupa mwongozo. Vipeperushi vinagaiwa vya Kingo Property Limited, kimoja wapo hiki naanza kukigawa mimi na wengine.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.